Naitwa Pastor George Maina na nimewatembelea asubuhi ya leo kupitia mwaliko wa rafiki yangu mchungaji anaitwa Pastor Michael Maora, ambaye aliniambia alifaa kushikilia mchungaji wenyu ambaye ako safarini, na nikakubali mwito kwa sababu nimeitwa na Bwana Yesu Kristo kumtumikia kupitia kuhubiri Injili. Mimi nashiriki mahali kunaitwa Bible College of East Africa Roysambu. Tuko na chuo cha Biblia pale na ninafunza pale, na tuko pia na kanisa na nahudumu pale. Na nashukuru Mungu kwa nafasi hii, na ningependa kuleta neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Kutoka ama Exodus, Kutoka sura ya 5. Kutoka sura ya 5, na nitasoma ni kifungu kirefu, lakini nitawauliza mkubali tusome kwa pamoja, na nitawauliza wenye tunaweza simama kwa heshima ya neno la Mungu tuweze kusimama tunaposoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Biblia inasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Mstari wa 9, wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie wala wasiangalie maneno ya uongo. Hao wasimamizi wa watu na wanyapara wao wakatoka wakasema na watu wakanena, Farao asema hivi, mimi siwapi majani, enendeni wenyewe jipatieni majani hapo mtakapoyaona, kwa maana kazi yenu haitapunguzwa hata kidogo. Basi hao watu wakatawanyika katika nchi yote ya Misri ili wapate kukusanya matakataka ya mashamba badala ya majani. Wasimamizi wao wakawahimiza wakisema, timizeni kazi zenu, shughuli zenu za kila siku, kama wakati ule majani yalipokuwapo. Na wanyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao, wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda kuwakamlilia Farao wakisema, mbona umetutenda hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wapigwa. Lakini kosa hilo ni la watu wako mwenyewe. Akasema, wavivu ninyi, wavivu, kwa ajili hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Basi enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali. Mstari wa 19, basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaona ya kwamba wakati wa katika hali mbaya, walipoambiwa hamtapunguziwa hamtapunguza hesabu ya matofali yenu hata kidogo. Ndizo shughuli zenu za kila siku. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wakisimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, katika upanga na mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu hao wako hata kidogo. Mungu abariki neno lake. Tunaweza keti na tuombe tunapoenda kusikiza neno la Mungu. Mungu Baba mwenye enzi, tunanyenyekea mbele zako tukikuomba neema yako iwe na sisi kupitia neno lako tunapolisikia, ukaweza kuzungumza na kila nafsi asubuhi hii ya leo, na ukatuwezesha kufahamu ukweli wa neno lako kadri na mapenzi yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na ukaendelea kuwa nasi na kutubariki, na utukufu wote ukakurejea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tumesikia asubuhi hii ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 vile jinsi Mungu alimuita Abrahamu akamwambia atoke nchi ambayo alikuwa anaishi na akaweze kuenda nchi ambayo Mungu angemuonesha, na akampatia ahadi ya kwamba atamfanya kuwa ama atawafanya wanawake kuwa wengi kama kwa hesabu ambayo haiwezi hesabika. Tukiendelea kujifunza, tunajua ya kwamba Mungu alibariki Abrahamu kama vile ambavyo tumesoma katika kutoka kwa Warumi ya kwamba Mungu alimbariki na akakuwa na wana, akakuwa na mwana ambaye anaitwa Isaka, na Isaka pia akabarikiwa na akawa na wana wawili, mmoja anaitwa Esau na mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo akachaguliwa na Mungu kuwa ambaye ni atakuwa mrithi wa lile agano ama ile promise Mungu alipeana. Akapata pia wana ambao ni wana 12. Na walipokuwa pale tumesikia pia kama vile Abrahamu alienda Misri kulipokuwa na jangwa, Yakobo pia na wanaye waliweza kuenda Misri, na ni Mungu ambaye aliwatuma pale. Yusufu ambaye alikuwa pia mwana wa Yakobo aliwatangulia pale Misri wakati alipouzwa na madugu wake, akaenda pale Misri akatiwa korokoroni. Kutoka pale Mungu akamuinua kupitia kutafsiri ndoto, akakuwa amepandishwa cheo kukuwa wa pili katika mamlaka ya Misri. Wakati kulikuwa na jangwa pale katika nchi ya Kanani, Yakobo aliweza kutuma wanawe pale Misri wakanunue chakula, na pale ndio walikutana na Yusufu ambaye baadaye alijifahamisha kwao na akawaambia walete hata baba yao. Na baba yao Yakobo alipokuwa na sita sita, Mungu akamuongelesha akamwambia, enda pale Misri kwa sababu nimekutayarishia pale ndipo nitakapo kuhifadhi pamoja na jamii yako. Sura kitabu hiki cha Kutoka kinapoanza, tunaona wana wa Israeli wakiwa pale Misri. Tunaona Yakobo na wana wake nafsi kama 70 wakiwa Misri, na tukasoma ama tunasoma ya kwamba ilifika wakati Yusufu akakuwa ameaga, na pia hicho kisasi kikakuwa kimeaga Yakobo na wale wanawake, na kukatokea Farao ambaye hakuwa anamfahamu Yusufu. Akakuwa anatishika kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamezaana sana, wakaongezeka kwa idadi. Ikakuwa anapanga jama ya vile atawanyanyasa ili kuweza kupunguza idadi yao. Akawatesa sana. Sura ya pili, Mungu wakati Farao alikuwa amesema ya kwamba kijana ama watoto wavulana wanapozaliwa pale kwa wana wa Israeli waweze kuuliwa. Tunaona ya kwamba sura ya pili Musa aliweza kuzaliwa Na wazazi wake kwa imani wakamhifadhi na akachukuliwa na mwana wa Farao, akaweza kulewa katika ikulu ama palace, kwa pale kwa ile nyumba ya Farao. Aliweza kukosa kuridhika na akaondoka alipoona watu wake wana wa Israeli walipokuwa wanateswa, alipoua mmoja wa Misri akatorokea pale kunaitwa Midiani, na Mungu alimuita kutoka pale akamwambia rudi Misri sababu atamtumia kuwakomboa wana wa Israeli. Basi Musa akaenda akatii Mungu, na Mungu alimtokea sura ya 3 pale katika ile tunaita kwa kizungu the burning bush. Akakutana na Mungu, Mungu akampatia commission, akamwambia hili ndilo nataka ufanye, uende mbele ya Farao na umwambie yale ambayo nitaweza kukuambia, aweze kuachilia watu wangu ili wakaenda kunitumikia hapa hapa jangwani. Na Musa baada ya kubishana kidogo na Mungu akakubali kuenda. Sura ya 4 Mungu akamtumia ndugu yake anaitwa Haruni aweze kutembea na yeye, na wakakutana na wakaenda wakapatana na wazee na watu wa Israeli. Akawaambia vile Mungu alivyokuwa amemwambia na akatoa ishara zile Mungu alikuwa amempatia, na wale wazee wakamwamini. Nikisoma katika mistari ya mwisho ya sura ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema, sura ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele za watu. Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajalia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Hivyo Musa aliporudi pale Misri alikutana na Haruni na akakutana na wale wazee na wana wa Israeli, na wakaamini ile ujumbe alikuwa nao. Mahali tumesoma sura ya 9, Musa na Haruni wanaenda sasa mbele ya Farao ambaye Mungu alikuwa amewatuma kumpelekea Injili. Tunapojifunza hapa mambo ambayo ningependa tuangalie ni kuwa jinsi ambavyo tuna respond kulingana na neno la Mungu inaonesha kuwa sisi ni watu wa aina gani. Kama sisi ni watu ambao wamemwamini Mungu ama sisi ni watu wa aina gani. Jinsi ambavyo tuna respond kwa ile neno la Mungu. Musa ametumwa na Bwana Mungu wa Israeli aende kwa Farao, na pia alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli akiwa na ujumbe. Na huo ujumbe ndio analeta pale mstari wa kwanza tunasikia hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Kwa hivyo tunaona pale Musa wakikuwa mbele ya Farao na wanaifanya wazi kuwa ujumbe ambao wanaletea Farao si maneno yao, si maneno wamekaa chini na Farao wakatunga jinsi ambavyo watakuja kuambia Farao na watu wake ama hata watu wa Israeli. Ni ujumbe ambayo Mungu mwenyewe, Bwana Mungu ambaye ni Yehova, alikuwa amewapatia waweze kuambia Farao. Anasema Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Ni ujumbe ambao unakuja na ile tunaweza sema ni authority ya Mungu mwenyewe. Kwa kizungu inasema thus saith the Lord, ama thus says the Lord. Hivi ndivyo Bwana anavyosema. Sio vile Musa anasema, si vile wazee wa Israeli wamekaa chini na kupanga wanasema. Sio kwamba Musa ametumwa na mfalme wa nchi nyingine akuje aongeleshe mfalme wa nchi ya Misri. Ni jinsi Mungu amemwambia. Huu ni ujumbe ambao umetokana na Bwana Mungu wa Israeli, Yehova ambaye aliumba mbingu na nchi. Ile group ambayo ningependa tuone ya kwanza, sababu katika hiki kifungu tunaona watu wa aina tatu.
Kuna watu wa aina tatu, na tunaona jinsi ambavyo wanarespond kwa hii ujumbe. Ujumbe ambayo kwa hakika umetoka kwa Mungu mwenye enzi, Yehova mwenyewe. Grupu ya kwanza ama aina ya kwanza wanasimamiwa na Farao, na ni watu ambao kwa kizungu tunaweza sema ni the arrogant unbelievers. The arrogant unbelievers. Kwa Kiswahili ni watu ambao hawaamini, na sio tu hawaamini, ni kwamba ni watu pia wako na ile kiburi, hawaamini. Na tunasema ya kwamba Farao anasimamia hawa watu. Mstari wa pili tunaambiwa ya kwamba Farao akasema, Bwana ni nani? Bwana ni nani? Musa amekuja akasema, huu ujumbe ambao nakuelezea ama tunakuletea ni ujumbe ambao umetokana na Mungu Bwana wa mbingu na nchi, Yehova aliyeumba mbingu na nchi. Lakini Farao anasema Bwana ni nani? Huu ujumbe kama vile ambavyo nimesema haukuwa ujumbe ambao umetokana na mwanadamu, lakini kwa sababu Farao pale Misri alikuwa anachukuliwa kama ni Mungu, yeye mwenyewe alikuwa anajichukulia kama ni Mungu. Wakati huu Misri ndio ilikuwa ile tunaita siku ya leo super power country, ndio watu walikuwa na mamlaka kubwa sana, na huyu ndiye mfalme wa hii nchi ambayo ni super power. Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu mingi, alikuwa na mamlaka mingi, alikuwa anaabudiwa pale ama anachukuliwa kama mmoja wa miungu ambayo ilikuwa anaabudiwa pale Misri. Basi mtu atoke mahali ametoka akuje na ujumbe aseme ya kwamba Mungu Bwana anasema hivi. Farao anauliza, huyu Bwana ni nani? Ili mimi niweze kumsikiza ama kumtii na kusikiza sauti yake. Anauliza, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Unaweza fikiria kwamba ni kweli Farao hakuwa anajua Bwana, na inaweza kuwa ni ukweli hakuwa anamjua, lakini hii si sababu ya kuongea vile jinsi alivyoongea ya kwamba huyu Bwana ni nani. Haiwezekani kuwa katika huu ulimwengu kuna mtu anaweza keti chini mahali ama asimame aseme sijui ya kwamba kuna Mungu, kwa sababu Mungu anatuambia kwamba katika neno lake amejidhihirisha yeye mwenyewe kwa kila mwanadamu katika huu ulimwengu. Na ningependa tuangalie katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 kuendelea. Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 kuendelea, Mungu anasema kwa neno lake, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Na nataka utazame hapo ya kwamba Mungu anasema yamekuwa dhahiri ndani yao. Ina maana ya kuwa katika ndani ya kila mwanadamu, ndani yetu sisi, yale ambayo yanaweza julikana, mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa kizungu inasema in them. Na hii inamaanisha ya kwamba ndani ya kila mwanadamu ambaye anakuja katika huu ulimwengu, Mungu ameweka ndani yake ile kitu tunaita conscience, ya kwamba aweze kujua kuna Mungu. Ya pili, Mungu anasema hayo mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirisha, kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Kwa kizungu inasema unto them, ama to them, ya kwamba Mungu pia amedhihirisha mambo ambayo yanaweza julikana yake kwa wanadamu, sio tu ndani yao, lakini pia kwa wao. Na hii ina maana ya zile vitu Mungu ameumba, ile tunaita creation. Mstari wa 20 nasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru ama wasiwe na sababu yoyote. Kizungu inasema so that they are without excuse. Mungu amejidhihirisha kwa ile mambo ameumba katika ulimwengu, na kila mtu anatazama na kuona ulimwengu ambao Mungu ameumba. Kwa hivyo mstari wa 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni kuwa Farao na kila mtu ambaye ako hapa ulimwenguni hawezi simama aseme hajui kuna Mungu. Anaweza shindwa kujua huyo Mungu ni nani, lakini hawezi simama aseme hajui ya kwamba hakuna Mungu. Zaburi ya 19 inatuambia ya kwamba mbingu zinaonyesha utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatazama zile mambo Mungu ameumba, anaona nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu. Farao anauliza, je, huyu Bwana ni nani? Na Musa alikuwa ameuliza swali ambayo kidogo inakaribiana na ile. Alikuwa ameuliza wakati Mungu alimwambia nitakutuma kwa Farao, aliuliza nikienda kule nitaambia wana wa Israeli wewe ni nani? Nitawaambia wewe jina lako ni nani? Kwa hivyo si makosa kuuliza Bwana ni nani. Lakini tunaona swali ya Farao haisimamii pale tu kuuliza Bwana ni nani. Na ningependa kusema hivi, hili swali ya kuuliza Bwana ni nani ni swali ya muhimu kabisa kwa mwanadamu. Kila mmoja wetu lazima aulize hilo swali na aweze kupata jawabu. Huyu Bwana ambaye tunamwabudu, huyu Bwana ni nani? Huyu Bwana ambaye anatuita tumwamini na tumwamini mwanaye wa pekee, huyu Bwana ni nani? Pasipo na kufahamu huyu Bwana ni nani, inawezekana kuwa hatujamfahamu na tunaweza kosa kuamini hata ile ambayo ni ya ukweli. Farao makosa yake ni kwamba anauliza na kiburi, huyu Bwana ni nani ili mimi niweze kumsikiliza? Anajiona fananisha, anashindwa, ni nani ambaye anaweza kuwa na mamlaka zaidi yangu? Huyu Bwana ambaye unaniambia ni nani niweze kumsikiliza sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa? Mungu akisema haya, wapatie watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Alikuwa pia anataka Farao ajue, ingawaje amefanya wana wa Israeli kuwa watumwa wake, ya kwamba kuna mtu ambaye ama kuna Mungu ambaye ako juu zaidi yake, ya kwamba hawa ni watu wangu. Mungu ana claim possession ya hawa watu, anasema hawa ni watu wangu. Ingawaje unafikiria ni watu wako kwa sababu umewafanya watumwa, nataka ujue ya kwamba hawa ni watu wangu. Farao anasimamia wale watu ambao wana kiburi na wasioamini Mungu. Wanaposikiza Injili ikihubiriwa, wanajiuliza, wanaweza kosa kukuuliza kwa maneno, lakini wanajiuliza, huyu Mungu ananiita, ananiambia kuhusu yeye, huyu ni nani ili mimi nimuamini ama niamini neno lake? Hii ujumbe si ujumbe tu ambayo ilikuja na kitu tunaita authority, ni ujumbe ambao ilikuwa ina make kitu tunaweza sema demand. Hii si ati ni Mungu amekuja kunegotiate na Farao. Anamwambia wapatie watu wangu ruhusa waende. Ni demand Mungu anafanya. Na hiyo ndio ujumbe Mungu ambaye anaashiria katika ulimwengu. Injili ambayo tunahubiria watu, kitu ya kwanza lazima ikuwe ni injili ambaye Mungu ametupea. Ni ujumbe ambayo Mungu ametupea, si ujumbe ambayo sisi wenyewe tumekaa chini tukaona jinsi ya kuvuta watu kanisani, ama jinsi ya kupata pesa mingi, ama jinsi ya kuhadaa watu, ama jinsi ya kupokelewa na watu. Ni injili kama vile Musa aliyoileta, ujumbe ambao umetokana na Mungu, jinsi Mungu anavyosema. Na huo ujumbe unakuja na demand, unasema Mungu alikuwa anaambia Farao, wape watu wangu ruhusa. Kwetu sisi siku ya leo anasema tubu ama upotee. Hiyo ndio demand Mungu analeta kwa ujumbe wake. Sio kwamba anatupatia option. Hii mambo si optional. Mambo ya injili si mambo ya optional, ingawaje hatulazimishwi, lakini Mungu anaiweka wazi. Na Paulo anasema katika Matendo ya Mitume 17, anasema pale ya kwamba siku ya leo Mungu amewaamri watu wote waweze kutubu, si kutupatia option ama kutupembeleza ama kunegotiate na sisi. Huu ni ujumbe kwa Farao ulikuwa unakuja na demand, kwa sababu yule ambaye alikuwa anaongea na Farao ambaye alikuwa amemtuma Mungu ni superior, ni zaidi na ni ako na nguvu na mamlaka zaidi ya Farao mwenyewe. Huyo Mungu ako na mamlaka zaidi ya kila mwanadamu yeyote, na kwa hivyo kwa sababu ni yeye alituumba, kama vile mmekuwa mkijifunza kutoka kitabu cha Mwanzo ya kwamba ni yeye aliumba vitu vyote na watu wote ambao wako katika ulimwengu. Basi kwa sababu yeye ni muumba wetu, ako na haki ya kufanya ku make a demand na kutu hold to account kulingana na vile amesema. Basi neno la Mungu linakuja na mamlaka, na Musa alivyo, kama vile Musa alivyokuja. Musa hakuwa na nguvu. Akienda pale alienda na nguvu ya mwenye ambaye amemtuma. Ndipo anasema Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Na sisi pia, ikiwa ni hapa kanisani tunahubiri, ikiwa ni huko nje tunaenda kuhubiri Injili, ikiwa ni kazini ama nyumbani, kama hatutasema Bwana Mungu asema hivi, na tunaweza sema tu hivyo ikiwa tunanena yale ambayo Mungu amesema, si yale sisi tunafikiria. Hatuwezi kuwa na ujasiri ama ile confidence ya kusema thus says the Lord ikiwa yale tunasema si yale yanatokana na neno la Mungu. Lakini Farao tunaona vile anavyo respond, na tunasema ni kwa sababu ya vile ana respond tunaona yeye ni mtu wa aina gani. Anauliza huyu ni Mungu ama huyu Bwana ni nani? Inaweza kuwa uko hapa na labda umekuwa ukijiuliza hivyo, huyu Mungu ambaye ananiita ananiambia lazima niamini ama niangamie, huyu Bwana ni nani? Na mbona ni muamini? Mbona mimi mwenyewe nisifanye venye nataka kama Farao alivyokuwa anataka? Farao alikuwa Mungu, alikuwa amejifanya his own God, Mungu wake mwenyewe. Unaweza kuwa pia na wewe ile kitu imekufanya usimwamini Mungu ni kwa sababu unatamani na unataka kubaki ukiwa Mungu na Bwana katika maisha yako. Hutaki mtu ambaye anakuja na demand. Lakini Mungu muumba wa mbingu na nchi anakuja na demand. Farao anasema yeye nitamsikiliza sauti yake kama nani? Na pia hakumalizia hapo, aliendelea kuwafinyilia watu wa Mungu, kwa sababu hawa watu ambao tunasema ni arrogant unbelievers, watu ambao wanamchukia Bwana, watu ambao wanachukia Mungu, hawachukii tu Mungu peke yake, na kwa sababu huu Mungu wanachukia hawawezi mfikia, ile kitu wanafanya ni kuwachukia pia wale watu ambao wanaitanishwa na Mungu. Ndiposa unaona kiendelea, Farao anaendelea kufinyilia watu wa Mungu, hao watu wa Mungu ambaye amesema ni watu wangu, anaongeza mizigo ya yale mambo alikuwa anafanya. Ile oppression inakuwa mingi zaidi. Wewe tazama katika ulimwengu, utaona watu ambao hawampendi Mungu pia wao ni maadui wa Wakristo, hawana shida na hizi dini zingine za ulimwengu. Ukitazama yale mambo yanaendelea katika ulimwengu, hautaona watu wengi wako na shida na Waislamu. Hautaona watu wengi wanapinga mambo ya Wahindi. Lakini ukiangalia kule Western, zile nchi za ng'ambo, utaona kuna juhudi zaidi na zaidi ya kufinyilia Wakristo na kanisa. Ni kwa sababu wale watu ambao wanachukia Mungu, wanachukia neno lake, wanachukia pia watu wa Mungu. Hao ni wale watu tunasema ni arrogant unbelievers, wale watu wasioamini na wako na kiburi. Farao alikuwa mmoja wao. Huyu Farao alifaa kujua ya kwamba Mungu ako na mamlaka zaidi yake, na huyu Mungu ndiye anasema wana wa Israeli ni wana wake, ya kwamba wana wa Israeli wako na Mungu tofauti na huyu Farao na wana wa Misri. Alifaa kujua ya kwamba Mungu ako na nguvu zaidi, ya kwamba hata yale mamlaka ambayo ako nayo ni Mungu amempatia. Lakini alifunga mlango wa kumjua huyu Mungu. Angesimamia tu kuuliza Musa, huyu Bwana ni nani, Labda Musa angemuelezea huyu ni Bwana ni nani, ni Mungu wa aina gani, lakini aliongea kwa kiburi, akafunga mlango wa kuweza kumfahamu zaidi. Inaweza kuwa ya kwamba kuna watu katika ulimwengu wanafunga hiyo mlango, wanapoteza hiyo nafasi ya kuweza kumfahamu Mungu zaidi. Kiburi yao, kama hii kiburi ya Farao, ilimfanya akapoteza nafasi ya kumjua Mungu. Na yale mambo yanafuatia, zile mambo Mungu analeta katika nchi ya Misri ni kwa sababu ya hii swali, this arrogant and defiant question ambayo Farao aliuliza, Mungu ni nani? Na Mungu akiulizwa hiyo swali lazima kweli atajibu na njia zake. Kuna mfalme mwingine anaitwa Nebukadneza. Wakati wale majamaa watatu walikataa kuinamia zile sanamu ama ile sanamu yake, aliuliza pia, ni Mungu mgani huyu anayeweza kuwaokoa kutoka kwa mikono yangu? Na Mungu akajidhihirisha yeye ni Mungu wa aina gani. Hapa katika kitabu cha Kutoka, Mungu atadhihirishia Farao yeye ni nani ama Bwana ni nani. Na baadaye Farao ataacha hawa wana wa Israeli watoke na waende zao. Aina ya pili ya watu ni watu ambao tunaweza sema ni false believers. False believers. Watu ambao ni waumini wa uongo. Na hapa ndipo shida iko. Sababu, na ningependa kusema hivi, hawa watu ambao ni false believers, ni waumini wa uongo, na hawa watu ambao hawaamini hawana tofauti. Sababu wote ni watu ambao hawajaamini ama hawaamini. Lakini kuna tofauti, kwa sababu hawa waumini wa uongo ni watu wanaitanishwa na watu wa Mungu. Ni watu hata wanasema wanamfahamu Mungu. Ningependa utazame jinsi ambavyo hawa watu tunawaona. Na hawa watu tunawaona ni wao walikuwa wanyapara wa wana wa Israeli. Wanyapara wa wana wa Israeli. Mstari wa 15 inasema, basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutendea hivi sisi watumwa wako? Mungu anatuma Musa, anasema wana wa Israeli ni wana wangu, ni watu wangu. Musa alikuwa amekutana na wazee wa Israeli, akawaambia ametumwa na Mungu Baba, Bwana wa Israeli. Wakafurahia hadi wakasujudia Mungu na wakaamini Musa. Inaweza kuwa hawa wanyapara walikuwa hawakuwa pale, lakini inaweza kuwa pia walikuwa wamesikia kile neno, kwa sababu wazee lazima wangefikishia wana wa Israeli huo ujumbe. Walipo mstari wa 17, mstari wa 18, mstari wa 20, sorry. Wakakutana na Musa, hawa wanyapara wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakaambia, Bwana awaangalie. Na wanaita yule Bwana ambaye amemtuma Musa, yule Jehova Mungu wa Israeli, ni Mungu ambaye wanamfahamu. Ndiye wanasema Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Hawa ni watu ambao wanamfahamu ama wanajiitanisha na huyu Bwana wa Israeli. Ndiyo wanasema Bwana awaangalie. Bwana ambaye ametuma Musa na Haruni, ndiyo wanasema awaangalie. Anasema Mungu awe hakimu, aamue kati yetu na sisi na nyinyi, kwa sababu nyinyi mmeleta maovu kwetu. Mnasema mmetumwa na Bwana, lakini mmekuja kutuongezea mizigo, mmefanya tukue chukizo mbele ya Farao na wana wa Misri. Hawa watu unaona, badala ya wakati mambo yamekuwa magumu, kwa sababu wakati Musa alitoka kwa Farao mambo ilizidi kutoka kuwa mabaya ikakuwa mabaya zaidi. Kwa kizungu tunasema from worst to worst. Mizigo ikaongezeka, kazi ikaongezeka, uchungu ukaongezeka. Sura ya pili walikuwa wamemulilia Bwana Mungu kwa sababu ya mateso. Hapa badala ya kumulilia Mungu wanaenda kumulilia Farao. Na hiyo ni ishara moja ya kuwa hawa ni watu ambao hawamwamini Mungu, ingawaje wanaweza kuwa wanaitanishwa na watu wa Mungu.
Ingawaje wanaweza kuwa wana claim wanamjua Bwana, hawa ni watu hawamwamini Mungu. Kwa sababu wangekuwa wanamwamini Mungu, wangeenda kulilia Mungu, hawangeenda kutafuta msaada kwa Farao. Ni kwa sababu walidhani ni Farao tu ambaye anaweza waokoa, ni Farao ambaye anaweza kuwasaidia. Inaweza kuwa uko hapa asubuhi ya leo na wewe unajiita ni Mkristo, lakini wakati ambao uko na shida, sababu kuwa Mkristo si kumaanisha shida hazitakuwa, lakini wakati shida zinakuja, na saa zingine shida zinaongezeka zaidi ya zile shida ulikuwa nazo wakati hauko umeamini. Unapokuwa Mkristo shida zinaweza ongezeka zaidi. Wakati shida zinaongezeka, tumaini lako unaliweka wapi? Unatafuta msaada wapi? Sababu mahali tunatafuta msaada, mahali tunatafuta tunaweka tumaini letu, hapo ndio inaoneshana mahali imani yetu iko. Tunaweza kupata sauti zetu na tuseme tunamwamini Mungu, lakini ikiwa yeye sio msaada wetu, sio tumaini letu, kuna uwezekano kuwa sisi pia si waumini. Inaweza kuwa tunaitanishwa, tuko katika ile hesabu ya watu ambao wanaitwa watu wa Mungu. Inaweza kuwa sisi ni washirika wa kanisa fulani. Inaweza kuwa tunajitolea kwa mambo mengi, lakini ikiwa tumaini letu haliko kwa Mungu, ikiwa Mungu sio msaada wetu, inaweza kuwa ni wakati tunatenda dhambi na tunajua tumetenda dhambi. Tumaini letu liko wapi? Inaweza kuwa ni kujificha. Watu wengine wanatoroka kanisani. Ikiwa hatutamkimbilia Yesu Kristo tupate suluhisho ya shida zetu. Ikiwa ni magonjwa, kuna watu wanakimbilia waganga. Wakati tuko na shida tunawatazama wenzetu, hao ndio msaada wetu. Inaweza kuwa pia shida ni katika mioyo yetu, hatujamwamini, hatujamfahamu huyu Bwana ni nani, hatujamfahamu jinsi ya kuweka tumaini letu na imani yetu kwake. Hawa watu walikuwa wanamfahamu Bwana, ndiposa wanasema Bwana awatazame, Bwana awaangalie. Ni kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni Bwana wao, huyu ni Mungu wao, ni Mungu ambaye walikuwa wamelilia, na akatuma Musa akasema, nimesikia maombi yetu na kilio chenu na nimekuja kuwaokoa. Lakini wakati shida inazidi, wanaenda kwa Farao. Je, na ninarudia kusema, je, msaada wako, tumaini lako linatoka wapi? Ukifikiria mambo ya kwenda mbinguni saa hizi, kama Mkristo, kama mtu ambaye ako hapa kanisani, ukifikiria mambo ya kwenda mbinguni, unafikiria utaenda mbinguni kwa nini? Inaweza kuwa unaweka tumaini lako ya kwamba nitafika mbinguni kwa sababu mimi ninaendaga kanisani, mimi si levi, mimi huwa si mwizi na mambo mengine kama yale. Ikiwa hautamtazamia Bwana, hautamlilia Bwana, hautamkimbilia Bwana kuwa msaada wako na kuwa mwokozi wako, ni Mungu tu ambaye angeweza kukomboa hawa watu kutoka kwa mikono ya Farao. Ningependa kusema ya kwamba Farao pia ni picha ya shetani katika ulimwengu huu. Na kuna watu wanakimbilia mambo, watu ambao wamefungwa na wanateswa na shetani, lakini badala ya kujua ya kwamba na kufahamu ya kwamba ni Mungu tu ambaye anaweza wakomboa, wanaenda kwa mambo ambayo ni shetani pia anawapatia kama suluhisho ambayo haiwezi kuwakomboa. Hao wanyapara waliokuwa viongozi wa watu wa wana wa Israeli walienda kumlilia Farao. Walikosa kuamini ujumbe ambao Musa aliwaletea. Musa alikuwa amekuja kuambia Mungu ametutuma na amekuja kuwakomboa kutoka Misri. Ingekuwa wangekuwa wameamini ile ujumbe Musa alikuwa ametoa, hawangekuwa anaenda kumlilia Farao. Wangekuwa wanamlilia Mungu amuulize, hivi ndivyo umesema, mbona basi kuko hivi? Lakini kwa sababu hawakuamini ule ujumbe Musa alileta, ndiposa tunasema ya kwamba hiyo inaonesha mioyo yao iko namna gani. Hawakuamini neno la Mungu kupitia Kwa Musa. Hawa ni watu ambao tunasema ni false believers, ni waumini wa uongo. Watu wa aina ya tatu ni wale tunasema ni genuine but imperfect believers. Ni watu wameamini, ni waumini wa ukweli, ingawaje hawako kamili. Na tunaona hao tukimtazama Musa. Mstari wa 22, na hii ndio tofauti ya hao wanyapara na Musa. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Musa kwa sababu alikuwa amemwamini Mungu ambaye alikuwa amemtuma. Wakati mambo imekuwa ngumu, wakati analaumiwa na hadi na watu ambao wamekuja kuwakomboa, anarudi kwa Mungu. Anamwambia, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Musa hadi ako na ile tunaweza sema ni doubt. Anashindwa, ulimaanisha vile uliniambia? Anauliza, mbona kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Musa pia alikuwa na changamoto zake, hata wakati ambapo alikuwa amesikia Mungu amenena na yeye. Kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokea, alikuwa anajiuliza, na je, mbona haufanyi vile ulivyoniahidi? Lakini tunaona ya kwamba Musa alimkimbilia Bwana. Alienda kwa Bwana mwenyewe akamuuliza, mbona umetenda haya? Mbona ulinituma na haujatimiza yale ambayo ulisema? Ni kwa sababu Musa alikuwa mwanadamu tu kama mimi na wewe. Ni vizuri tukumbuke ya kwamba Mungu hatumii watu ambayo wamekamilika. Ni watu ambayo kwa njia moja ama kwa wakati mmoja ama mwingine tutajipata tunajiuliza, je, yale ambayo tunasema, yale ambayo tunaamini ni ya ukweli ama kuna mahali tumekosea? Na je, Mungu anakaa ni kama ametuachilia? Musa pia alikuwa na wakati kama huo. Lakini hapa tunasema ya kwamba hii ni picha ya muumini wa ukweli. Alitii Mungu wakati Mungu alimwambia, enda kwa Farao na huu ujumbe umwambie aache watu wangu waende wakanitumikie. Alienda na akahubiri ama akamwambia ule ujumbe wa neno la Mungu. Hii haikuwa kitu rahisi. Nilisema ya kwamba Farao alikuwa mfalme ambaye alikuwa mwenye nguvu katika enzi zile. It wasn't an easy task kwenda mbele ya mfalme kumwambia Bwana amesema hivi. Ilikuwa ni kuhatarisha maisha yake. Na je, Farao angeamua kummaliza? Bila kujua vile Farao angereact, Musa alienda. Na tunaona hapa Musa alikuwa na ile ujasiri. Anasema ya kwamba acha wapatie watu wangu ruhusa ili wakamtumikie Mungu. Ni kwa sababu wakati Mungu anakomboa watu wake, anawakomboa ili waweze kumtumikia. Mahali pengine anasema that they may worship me, ili wakaweze kumwabudu Mungu. Sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumekombolewa, tumekombolewa ili tuweze kumtumikia Bwana. Basi Musa anaambia Farao, acha watu wangu wa Mungu watoke waende wakamtumikie Bwana, wakamfanyie sikukuu pale jangwani. Sisi tumeokobolewa, wana wa Israeli walikuwa wakombolewe kutoka ile utumwa pale Misri. Sisi tunakombolewa kutoka na utumwa wa dhambi na shetani. Lakini tunapookolewa, Mungu anatuokoa ili tukaweze kumtumikia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 74 na 75. Luka mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 74 na 75. Biblia inasema hivi ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote.
Narudia ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo na hofu. Hivyo ndivyo Mungu anatuokoa ili tukaweza kumwabudu bila hofu kwa utakatifu siku zote za maisha yetu. Basi Musa alikuwa na huo ujumbe, alimtii Mungu na kuenda na ule ujumbe kuambia Farao ya kwamba patia watu wangu ruhusa waende wakanifanyie sikukuu. Watu ambao wanaokolewa lazima wakuwe separated. Mungu angeweza kuwaambia wana wa Israeli wamfanyie sikukuu pale Misri, lakini inabidi wale ambao wameokolewa pia waweze kuwa separated. Na sisi ambao tumeokolewa na Mungu lazima pia tukue separated, na tunatenganishwa na ulimwengu na tunatenganishwa na dhambi. Ningependa kusema hivi. Kwa nini nasema ya kwamba Musa anatupatia picha ya mtu ambaye amemwamini Mungu? Ni kwa sababu na tutazama neno la Mungu katika Yohana 6 mstari wa 26. Na ningependa kuanzia mstari wa 60. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 60 inasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Mstari wa 66 inasema hivi, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Hapa tunaona pia ya kwamba kulikuwa na wanafunzi, kulikuwa na wale ambao wanamfuata Yesu, wanafunzi ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo aliwapatia maneno ikakuwa ni gumu sana kwao kuamini. Wakati aliwaambia yeye ndiye mkate wa uzima, ikakuwa ni gumu kwao. Na tunaambiwa kwamba wengi wao wakarudi nyuma. Yesu akawageukia wale 12 akauliza, je, hata nyinyi mnataka kurudi? Mnataka kuenda pamoja na wale wanarudi? Ni kwa sababu jinsi ambavyo tuna respond kwa ile neno la Mungu ndio inaonesha sisi ni watu wa aina gani. Ikiwa hao wanafunzi 12 wangerudi, wangesema hata sisi tunaondoka, ile kitu ingetuonesha ni kwamba hata hao walikuwa waamini na wanafunzi wa uongo. Kulikuwa na wengi sana walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Walikuwa wamemfuata kwa sababu perhaps walikuwa wanaona zile ishara. Yesu katika hiyo sura ya 6 anasema ni kwa sababu nimewapatia chakula mkashiba, ndiposa mmekuwa mkinifuata. Lakini kuamini mimi imekuwa ni ngumu. Lakini wanafunzi wanasema tumesadiki na tunajua ya kwamba wewe ni Kristo wa Mungu. Basi tutaenda kwa nani? Musa alikuwa amefahamu hayo. Badala ya kuenda kwa Farao kunegotiate na yeye kumwambia basi wacha ile maneno tulikuwa tumesema iishe, alienda kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mkristo wa kweli, wakati mambo inakuwa ngumu, wakati hali inazidi kuwa ngumu, akona nafasi tu moja ya kumrudia Bwana. Anaweza tu enda kwa Bwana, hana nafasi ya kurudi nyuma. Wanafunzi, Petro anasema tutaenda kwa nani Bwana? Tutarudi tuende kwa nani? Wewe kama Mkristo utarudi uende kwa nani? Wakati majaribu ni mengi ya kutuonesha ni kama hii maisha ya Ukristo ni kama ni mateso bure. Kuna watu wanafurahia maisha pale nje, sisi tu ni kuteseka na tunasema tunamwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini kama Musa, muumini wa ukweli, anaweza tu tembelea ama rudia Mungu. Nikimalizia, ningependa pia kusema hivi. Yesu Kristo alipeana mfano Katika Mathayo 13 akasema hivi, akapeana ule mfano wa mpanzi, ama ile tunasema ni parable of the sower. Akasema ya kwamba kuna mpanzi alienda akipanda mbegu, na anasema akielezea mstari wa 18 anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye, nataka usikize hapa vizuri, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki ama ikitokea dhiki au udhia, ile tunaita persecution, kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa, anakuwa offended. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisoga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye aliyesikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Katika huo mfano wa mpanzi, Yesu Kristo anatuambia kuna mbegu za aina mbili. Kuna wale wanapandwa katika njia, karibu na njia, katika miamba na katika miimba. Lakini hao wote ni sawa, sababu wengine wanapokea neno linapokonywa na yule mwovu. Wengine wanapokea neno kwa furaha, punde tu linapotea sababu halina mizizi. Wengine wanalipokea, lakini kwa sababu ya mambo ya huu ulimwengu linakosa kuzaa matunda. Hao ndio wale watu tunasema ni false believers, ni waumini wa uongo. Utawaona ni kama wanaumini sababu wamelipokea lile neno, lakini muda unapozidi, dhiki inapozidi kuongezeka, hali ya maisha inapoendelea kuwa gumu, wanapotea, wanarudi nyuma, kwa sababu hawakuwa waumini wa ukweli. Lakini wale waumini wa ukweli ni wale ambao Yesu anasema yule ambaye amepandwa kwa uogo mzuri, udogo mzuri, yeye ndiye alisikiaye neno, anasikia neno. So hawa watu wote wanalisikia neno, lakini jinsi ambavyo wanarespond, hiyo ndio inafanya tofauti. Farao alisikiza neno, akadhihaki, akakejeli, akauliza Bwana ni nani? Wale manyapara wana wa Israeli walisikia ujumbe, lakini wakakosa kuliamini, wakaweka tumaini lao kwa Farao. Musa alisikia ujumbe, akatii Mungu kwenda kule Misri kwa Farao, na pia tunaona anamulilia Bwana. Mungu atusaidie kujua ya kwamba siku ya leo Mungu amepeana ujumbe, ujumbe ambao hatuna nafasi ya kubadilisha. Ni ujumbe ambao tumepokea kama vile Musa alipokea. Huo ndio tunakuja tunaambia watu, hivi ndivyo Mungu anasema. Lazima utubu ama uangamie. Lazima umwamini Yesu Kristo ama utaangamia. Huo ndio ujumbe. Basi vile watu watafanya na huo ujumbe, hiyo itadhihirisha tu huo ni mtu wa aina gani, moyo wake uko namna gani. Hauna kitu itasema kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu halitabadilika kwa sababu watu wengine wamekosa kuliamini. Neno la Mungu halitabadilika kwa sababu wengine wanalichukulia kwa mchezo, ama kwa sababu wengine wamerudi nyuma. Lakini kwa yule Mkristo wa ukweli, tunaposikia neno la Mungu lazima tuhakikishe ya kwamba tunaliamini na tunafanya juhudi zote kulitii. Changamoto zikikuja, tunamulilia Bwana. Huo ndio ufahamu wa kweli. Hiyo ndio Mungu anatuita kuwa waumini wa kweli, si ile wa kujifanya, si ile kila mtu anaweza sema huyu ni Mkristo, lakini ndani yetu hatuna imani ya kweli. Ni imani katika Kristo, kumwamini Yesu Kristo mwanawe wa Mungu, ambayo inaleta hiyo imani ya kweli, huo Ukristo wa kweli.
Ndio sisi tukue ya kwamba sisi ni waumini wa kweli, lazima tukue tumemwamini Yesu Kristo. Si kumwamini Yesu Kristo wa uongo, ni Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na neno la Mungu. Na wale watu wanakuja kanisani, wanainua mikono na wanamsifu Mungu, lakini wanapotoka wanazidi kufuata wale manabii wa uongo, wanaenda makanisani zenye zinapeanwa maombi. Ni kwa sababu hawaamini Mungu katika mioyo yao. Wanaweza sema wanaamini Mungu, lakini wanaenda kutafuta msaada kwa watu wengine. Wale wanasema wako na nguvu za kuwasaidia. Wanatoa macho yao kwa Mungu. Wanafunzi na Petro anasema ya kwamba wewe uko na neno la uzima, tutaondoka tuende kwa nani? Wengine wako hapa, wengine wako makanisani, lakini bado wanaendelea kutuma pesa kwa zile paybill wanapewa katika televisheni ili wapokee miujiza. Ni kwa sababu huko ndiko tumaini lao liko. Kama tumaini lako haliko kwa Yesu Kristo, ikiwa hujamwamini huyu Yesu Kristo ambaye Mungu alimtoa akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na zako, ikiwa hujamwamini ili aweze kukuokoa, asubuhi ya leo ama adhuhuri hii ya leo, una nafasi ya kumwamini Yesu Kristo, ndiposa uwe muumini wa ukweli, uwe a genuine believer. Na Mungu huyu Mungu wa Musa hajabadilika, ni yeye yule ambaye ametuokoa, na ikiwa tutazidi kumwamini, shida zinapokuja, sababu zinaweza kuongezeka, lakini jambo moja tunalojua ni kuwa huyu Mungu ambaye aliumba ulimwengu, ambaye ametuita na kutuokoa, ako na uwezo wa kusaidia. Ni ombi langu na tumaini langu ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa tutazidi kumtumainia Mungu, ya kwamba hata msaada wetu tutatumainia Mungu aweze kutusaidia. Wacheni tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, tunakushukuru na kuliinua jina lako sababu ya neno lako asubuhi, siku ya leo, ya kwamba tuko na jukumu kila mmoja wetu tunaposikia neno lako, jinsi ambavyo tutafanya na hilo neno. Nadhihirisha tu kiwa sisi ni watu ambao tumeamini kwa kweli, ama sisi ni waumini wa uongo, ama sisi ni watu ambao wanakataana na neno lako. Ninaomba kwa sababu ya wale ambao wako hapa, ambao wamesikia neno lako, ya kwamba utatuwezesha na kutusaidia, ya kwamba sio tu kuamini Yesu Kristo kwa sababu ya wokovu wetu, lakini kuzidi kumwamini kwa kila hatua ya maisha yetu, kwa kila hitaji letu, ya kwamba tutazidi kumtumainia Yesu Kristo, kumtazama hadi tutakapofika mbinguni, kwa sababu yeye ni Bwana mwaminifu. Bariki kila mmoja wetu na ubariki neno lako, na tumeomba katika jina la Yesu Kristo.